Inasemaje?
Yenye ahadi upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
ya kwamba Kwa hiyo tunaona kwamba siku za kuishi ni miaka 70, tukiwa na nguvu ni miaka 80, lakini tumeambiwa tuwatii wazazi kwa lengo la kuongezewa miaka, kwa lengo la kuongezewa miaka. Lakini utakuta leo watoto wachanga wanakufa. Unajiuliza sasa, kama Mungu ameahidi 70, inakuwaje watoto wadogo wanakufa? Ni kwa sababu wamemwacha Mungu, ni kwa sababu sheria ya Mungu haifuatwi, ni kwa sababu watu wamekataa mapenzi ya Mungu. Kwa maana Mungu hawezi kaahidi kitu na asikitimize, hawezi kaahidi jambo na asitimize. Anaposema ni miaka 70, lazima itimie 70. Sasa leo hii unakuta mzazi amekufa, ameacha mtoto mdogo mchanga, na wewe unaenda unasema ati Mungu tulimpenda na Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo unajiuliza sasa, ina maana Mungu amempenda baba yake zaidi? Mtoto hajui hata chochote, mtoto hajaanza hata shule, mtoto hajui kama shule atamaliza, mzazi wake amefariki, na wewe unasema ilaze roho marehemu mahali pema peponi. Sisi tulimpenda, Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo ina maana sisi ambao hatujafa Mungu hatupendi. Sisi ambao hatujafa Mungu hatupendi. Utagundua ni mafundisho ya shetani, kwa sababu huwezi kumwambia mtoto mdogo ati Mungu amempenda zaidi baba yake kwa kumchukua. Unataka kuniambia huyo mtoto mdogo atampenda huyo Mungu? Atampenda huyo Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni utangulizi wa mada. Sasa nimkaribishe mwalimu aliyeandaliwa kwa ajili ya kufundisha mada hii, mada ambayo watu wengi wamepotoshwa, mada ambayo ni hali ya wafu. Watu wanaabudu mizimu, watu wanafanya ibada za marehemu wakidhani kwamba wanafanya jambo sahihi, ati kumbe wako sahihi wakati wamepotea. Mtumishi wa Mungu, nikukaribishe uweze kuongea na wana Chasimba kuhusu hali ya wafu. Je, mtu akifa anakuwaje kwa mujibu wa maandiko? Ukiwa na swali unakaribishwa, ukiwa na swali unakaribishwa. Kama swali huna, unyamanze milele.